Tumepotoshwa tukakubali kupotoka. E Mungu uturehemu. E Mungu utusamehe. Na nipende kuwaambia hawa, mlango wa rehema bado uko wazi. Wanakonde, wana KKKT, nasema asanteni sana kwa kusimama imara katika imani, kusimama imara katika maombi. Na kwa kipindi chote hiki tumeuona uaminifu wa Mungu wetu, lakini tumeshuhudia pia neno la Mtume Paulo katika Warumi 8:31 anaposema, basi tuseme nini juu ya hayo? Tuseme nini juu ya hayo? Tuseme nini juu ya mambo yaliyotokea katika dayosisi hii ya Konde na katika kanisa la KKKT? Anasema Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tukasimame katika imani hiyo, tumtazame Mungu tu. Vita hivi, sawa, mimi tangu mwanzo nilionyeshwa ni vita ya kiroho. Ilikuwa vita ya kiroho. Tume iliyochaguliwa na kutumwa na Shauri Kuu, baba maaskofu waliokuja katika dayosisi hii, niliwaambia nendeni, lakini tambueni jambo moja, vita hii ni ya kiroho. Na watu wa kiroho wa Mungu ambao wamekuwa wakiomba wametambua vita hii si ya mwili wala si ya damu, ni vita ya kiroho. Ahimidiwe Mungu ambaye yeye kamwe hatashindwa wala hawaachi watu wake wakashindwa. Yeye mwenyewe anasema, mimi nitawapigania na ninyi mtafanya nini? Mimi nitawapigania na ninyi mtafanya nini? Si kama kanisa tuliamua kukaa kimya. Ninashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba ulitunza na kutoa wito kwamba katika haya tunatambua, lakini tunachotaka ni usalama, tunachotaka ni amani. Na ninyi Wanakonde mkatii hilo, mkalitunza. Ndiyo maana ya kukaa kimya. Hatuendi kupigana, hatuendi kupigana na kuleta fujo, kwa kuwa Mungu wetu amesema nitapigana, ni mimi nitawapigania na ninyi mtakaa kimya. Na Mungu wetu amefanya hivyo. Hao wengine wakaona kanisa tulipoamua kukaa kimya, wakaona ni wajinga. Wao wakawa wajanja, wakakimbilia kwenye vyombo vya habari, wakakimbilia kwenye magazeti, wakakimbilia kwenye inaitwa YouTube au nini, hii mambo ya mtandao, social media. Wakaona kwamba vita tutapigana kwa njia hiyo. Tangu lini? Tangu lini watu wa Mungu tukaambiwa kanisa litashinda na litaingia kwenye vita ya propaganda? Ile ilikuwa ni propaganda. Kana kwamba haitoshi, wakakimbilia mahakamani. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Nani aliwadanganya? Mambo ya kiroho, mambo ya kanisa yataamuliwa huko. Ndugu zangu, sisi tumesimama na Bwana Yesu na tutaendelea kusimama na Bwana Yesu. Yeye tu, yeye tu.
Ada katika wito wangu wote wa kuwa mchungaji, katika muda nilioitwa kuwa askofu, nilioitwa kuwa mkuu wa kanisa, tukisimama kweli na Yesu, yeye anatushindia. Bwana asifiwe. Na kesho tutauona na kushangilia uaminifu na ushindi wa Bwana Yesu ambaye ndiye Bwana wa kanisa. Kesho ikawe siku ya shukrani, ikawe siku ya furaha na shangwe na utukufu.